TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Aliuliwa kwazo, bal yudfanu alayhi biqawlihi sallallahu alaihi wasallam fi qatl Uhud, bali anazikwa nazo. Lakini hali hii hadithi yashmalu, inakusanya mashahidi wote. Kuna mtu aliuawa Kenya, sipendi kutaja, wakamzika bila kufanya nini, walimzika katika nguo zake, wala yughasilu, wala wakumuosha. Mmenielewa vizuri? Aliuawa, lakini si kweli, sio haki. Umar ibn Khattab aliuawa, akaoshwa na akavikwa sanda, akawa amezikwa. Lakini sasa sio kila mtu amekudunga kisu barabarani unakuwa uko shahidi, sawa wala la? Eti na wewe tutakuzika kwa hizo nguo zako. Tuache hamasa, tuache hamasa. Waislamu, mashekhe wanapokufa ndio upendo wenu unadhihirika. Siku ya shekhe kufa, upendo wenu unadhihirika. Hakuna Muislamu yoyote katika kilio cha shekhe anakosekana na anaumia sana. Mimi namjua katika mashekhe wa Burundi, kuna shekhe alikufa na njaa, hana kitu, lakini siku ya kuzikwa kwake palikuwa malaini, walikuwa Waislamu wengi mno, lakini njaa inamuumiza. Na hapa ndipo napenda kukumbusha ndugu zangu, tafuteni kazi. Fa inna tarikha la yarham, historia haimoniagi huruma, wala binadamu hawezi kukuonea huruma. Wa inna samaa la tumtiru dhahaban, na mbingu haiwezi kaleta nini, la tumtiru khubzan, mbingu haiwezi ikatoa mvua ya mikate, hapana. Wal arda la tukhriju dhahaban, na ardhi haiwezi ikatoa nini, dhahabu. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tufanye kazi. Hawa hawawezi wakakuhurumia isipokuwa siku utakufa, fulani miskini, fulani maskini, fulani fulani. Na ukiondoka, fa inna harakata dunya, harakati za dunia hazisimami kuondoka kwako. Wanakuwa wanakwenda kazini, wanakusahau, watoto wako wanabaki wanalia, baba alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Leo hakuna mtu ambaye ukisema shekhe katika mashekhe walioondoka yusharu alaihim bilbanani, ukimtaja Sheikh Yusufu anakuwa namba ya kwanza, lakini ukitizama parsela nyumba inataka kubomoka, clôture, aina antum wako wapi? Ni kilio tu, walifanya kazi kubwa, si ndio jinsi mnavolia, lakini kwake kuna bomoka. Nendeni mkaone kanyosha, nyumba inatitia, hali sio nzuri, lakini tulishasahau maskini. Nini? Hakuna. Adunya lan tarhamaka, dunia haitakuhurumia. Fanya kazi, ukilazimika kufanya kazi, fanya kazi, kisha ndo uje msikitini, umeshamaliza kazi, wafunze. Ndio maana mnakaa katika magenge mnazungumza, mashehe hawawajibiki, acha wafanye kazi, acha wafanye kazi. Tukishamaliza kufanya kazi, tuje kufunzana katika nyakati ambazo tumeshamaliza kufanya kazi, kwa sababu kufanya kazi ni lazima, wa hiya masuliyatu rijal, ni lazima kwa kila mwanamume kufanya kazi, kila mwanamume, sheikhan kana au imama, shekhe au imam, lazima afanye kazi. Ndio maana zinatoka fatwa ambazo zinapinda, fatwa zinapinda kwa sababu watu wanagoma kufanya kazi. Wawaulize wapi mtu aliruhusiwa kuchukua zakatul fitri za pesa, wapi? Waulizeni, watakwambia alisema imamu fulani, alisema imamu fulani. Mtume kasema moja kwa moja, jamani, chakula. Hajawahi kuzungumza chakula. Mtu anatoa hadithi, anapindisha andiko, anapindisha andiko. Wallahi, na hapa kwa jina la Mungu, hii Ramadhani niliona msikiti unatoa zakatul fitri mpaka 6 wako wanatoa zakatul fitri. Vyakula vimekuwa vingi, nini nini inakuwa nyingi, muda uliisha, wanakusanya, tuleteni kwenye viwanja vya laidi, leteni, andiko linapindishwa. Unafikiri hawajui? Wallahi yaarifun, wanajua, lakini wanapindisha, wanajua wanapindisha. Lakini watakwambia shekhe fulani, ulama al-Azhar na nani na nani, wana hadithi ambayo ni hadithul munqati, Tuliwahi kuzungumza na mmoja katika wasomi wa dini, kanyosha, anaambie vipi ulipata wapi? Inajuzu. Akatoa hadithi ya kuwa Muadh ibn Jabal alichukuaga nguo katika zakatul fitr. Niliumia sana. Muadh ibn Jabal alichukua nguo katika zakatul fitr. Kwanza haikuwa zakatul fitr, ilikuwa jizia. Jizia ni kodi, na kodi inalipaga Wakristo na Mayahudi. Mungu anasema qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yadinuna dina alhaqi wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqi min alladhina utul jizyata an yadin wa hum saghirun. Watoe kodi. Sasa hivi unachukua hizi, si tunatoa kodi? Naambia kwanza hii hadithi ilizo, nikamwambia tukubali kama ni sahihi. Kwanza haiko katika huyo mlango, iko katika mlango wa kutoa kodi. Sasa sisi mtatulipisha kodi, sisi ni makafiri, wanatoa pesa. Nikamwambia haya, tukubali pia kama ni kwanza hadithi yenyewe sio sahihi, ni hadithu munqati. Muadh ibn Jabal hakuwahi kukutana na Muhammad ibn Sirin, ni munqati. Lakini ndio ukitizama, wefateni tu wakati wa Ramadhani, ukitizama kwenye milango ya misikiti wanaiweka hiyo hadithi, wanaiweka hiyo hadithi. Lakini kauli za maimamu ni nyingi, wasomi wakubwa wakubwa, lakini hata kama ni wasomi wetu, kuna kauli ya Mtume, tufanyeje? Tuwafate wao, tufate kauli ya Mtume? Hili ni tatizo. Lakini ukichunguza chanzo sio hicho. Ndio maana kuna shekhe mmoja, shekhe wakanyosha, alitangaza katika magrupu, jamani, si tunakulaga zakatul fitri. Sijui kama hiyo sauti iliwafikia. Tunakulaga zakatul fitri, wanazila. Alafu kwa nini sichangishwe misikitini tena? Kwa nini misikitini waamue wachangishe zakatul fitri? Kwa nini wasiwaambie katoweni zakatul fitri? Kwani kuna ulazima? Kuna ulazima mtu kuleta zakatul fitri msikitini? Kwa hiyo hii dunia haina huruma. Kama hatutofanya kazi tutaumia. Tufanye kazi Waislamu, tufanye kazi. Na ndiyo maana mlitupa majina mengi sana, wezi, wa nani. Kwa nini? Kwa sababu hamkuzoea wasomi wa dini kuwajibika. Hamkuzoea wasomi wa dini kuwajibika. Wahia nidaun har. Huyu ni wito wangu kwa kila mtu ambaye anajua yuko anasoma dini au alishamaliza kusoma dini, jitahidi, au bado anasoma dini, alimaliza chuo, vyuo vikuu vya Saudia. Wallahi ndugu yangu, jitahidi utafute kazi, boresha kazi yako, afadhali uuze hata mandazi, hakuna shida, hakuna shida, kwa sababu Waislamu lan yarhamuk, hawatakuhurumia, hawatakuhurumia uko hai, na baada ya kufa hawatakulelea familia. Wangapi hapa hapa jirani hakuna mashehe walikufa, sio na familia? Ziulize jinsi zinavyoishi familia. Yote haya lazima tuyafahamu.